Anezylitta Design tulianza nayo kama miaka miwili iliyopita nyuma. Tulianza na wafanyakazi watatu mpaka sasa hivi tuna wafanyakazi zaidi ya 30. Tunafanya interior designing, tunapamba nyumba, tunapamba ofisi, tunauza bidhaa pia za kupamba, tunauza wallpaper, tunauza rangi za kawaida na za mapambo. Pia tuna vifaa vya kuchanganyia rangi, tuna mafundi wa kufanya kazi hizo, na pia tunauza waterproof items, na pia tuna different kind za wallpaper. Tuna wallpaper za 3D mpaka 8D, tuna wall panel waterproof, tuna rangi za mapambo na vitu vingine. Tupo City Mall ghorofa ya pili, Mnazi Mmoja au opposite DIT. Tuko ghorofa ya pili, shop number 30 na 31. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kututumia message Instagram au WhatsApp kwa namba 0714 483828 au 0710 10 10 10. Ningependa kuchukua nafasi hii kumkaribisha dada yangu Mariam kwa kufika. Nimefurahi sana kwa uwepo wako na wageni wengine. Karibuni sana. Jitambulishe.
Kwa hiyo mimi kwanza nikupongeze mmiliki wa duka hili, maana umeninong'oneza kwamba mpo muda mrefu. Kwa hiyo kwa hatua hii ya kufungua ni kwamba tayari mmeprosper.
Yes.
Mlipoanza mmeweza kuanzisha na mmepiga hatua.
Tumepiga step.
Kwa hiyo niwapongeze kwa hilo na nizidi kuwatia moyo. Na jana tu nimetoka kuchangia kwenye wa bajeti ya viwanda na biashara, nimewaambia waheshimiwa mawaziri ambao hususan wao ndio wasaidizi wa Mheshimiwa Rais kwamba wazungu wanasema when government works, business community runs.
Tunashukuru sana.
Kwa hiyo sisi tunatakiwa kama viongozi wenye dhamana lazima tusupport.
Msapoti wafanya biashara.
Nyie ni watu wetu wa karibu, kwa sababu ndio washikadau, mnauendesha uchumi, mnatafuta fedha zenu mnaziwekeza na mnalipa kodi na ajira.
Tunalipa kodi.
Kwa kweli faida ni nyingi. Kwa hiyo lazima wawepo karibu na nyie. Usumbufu hapa na pale hatupendi.
Ndio.
Serikali tunataka ipate hela na nyie mzidi kupiga hatua. Kwa hiyo nyie sio maadui.
Kweli.
Wa business community sio maadui, ni wadau wetu wa maendeleo na lazima tushirikiane kwa ajili ya kutatua changamoto ndogo ndogo ili tuweze kusonga mbele. Kwa hiyo niendelee tena kusisitiza hapo kwamba tunawatia moyo kwa lolote, msisite. Leo nimekuja ku officiate launching, lakini najua mnaendelea na biashara.
Yes.
Ya kwanza nitasaidia kuwatangaza, nikianzia kwa wabunge wenzangu, nikienda kwa majirani zangu ili mpate wateja.
Ndio.
Sababu mtapopata wateja mtaingiza kipato. Najua leo hii mna watu 30, lakini mkizidi kutanuka mtaongeza ajira nyingi zaidi na kodi itazidi kunani. Na kwa wengine ambao tumealikwa hapa tujifunze, tukipata fursa ya kuona wenzetu wanafanya vizuri na sisi iwe changamoto. Maana tunapokuwa wengi tunazidi ku create awareness, kwa sababu industry hii mimi naweza kuweka interior design au exterior design kwenye industry ya fashion. Watu wote siku zote tunajua fashion ni mwili wako tu, kwamba ujipambe nini, lakini kumbe hata makazi unapoishi nayo ni fashion. Unatakiwa udesign, sio tu unatoka huko wewe kwa vile mwana Simba, mimi ni Yanga, lakini niwape pongezi Simba, ndio maana leo nimepiga red red. Kwa vile unaipenda Simba basi wewe unataka tu nyumba yote iwe nyekundu tu. Lakini kumbe kuna wataalamu ambao wanaweza kukushauri usimba wako ukawepo pale, lakini ukaweka na rangi ya njano kidogo ikaenda vizuri. Kwa hiyo tunazidi ku create awareness kwamba hii swala la interior design, exterior design zina wataalamu wake ambaye ndio nyie, wazidi kuwashauri, na tuseme Tanzania tunazidi kukua. Kwa hiyo haya mambo najua changamoto zipo sababu watu wengi hawafahamu, lakini kadri tunavyozidi kukua kiuchumi nao watu wanazidi kuelimika. Kwa hiyo inshallah mtazidi kukua, na niwakaribishe tu kwa vile sasa hivi leo tumefungua hapa, niwakaribishe kama mnavyojua azma ya serikali sasa hivi makao makuu ya nchi rasmi yapo Dodoma, na mimi kwa kweli niseme tu ni mbunge kutokea mkoa wa Dodoma. Ndo jiji sasa hivi tumeshakuwa jiji. Kwa hiyo inshallah ndani ya miezi 6 ijayo najua mtakuja tena mtafungua ofisi kule Dodoma, kwa sababu fursa zipo kule, watu ndio wanajenga.
Majengo yako mapya hata ya serikali pia.
Ndio.
Kwa hiyo karibuni sana ili muweze kuona, muweze kuenjoy hiyo fursa ya makao makuu ya nchi pamoja na Dodoma kuwa jiji.
Kwa jina naitwa Skaba Skuba, Anezylitta ni mtoto wangu. Kwa hiyo ni duka letu na tuko leo kwenye uzinduzi huu rasmi hapa na tuna matarajio ya kufanya mazuri zaidi ya hapa. Ni mfano, ni kuonyesha mfano bora kwa sababu kijana mwenye umri kama huu ambao anaonyesha Anezylitta kwa umri wake, kwa sababu hii ni biashara yake. Kwa hiyo sisi ni changamoto kwa vijana wengine ambao ni mfano mzuri, wanatakiwa waigize kitu kama hichi, kwamba na kujiona kwamba wanaweza wakajituma mpaka wakafika hapa. Kwa kweli ni pongezi kwake kwa sababu amejituma na amefikia pazuri. Kwa hiyo wenzake waliofanana na yeye wanatakiwa waone mfano bora ili wakuweza kuigiza kufika hapa alipofika, kwa sababu hakukata tamaa na amefika pazuri.
Ba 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 no no ba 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 ba. Tiri zawadi. Tazama kiona. Tazama eh nyamaza, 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 nyamaza.
Furahia video bila kukwama. Kuwa Mama Super kwenye mtandao Super pekee Tanzania. Chagua Vodacom sasa.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.